Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu. Umestahili
Umestahili heshima na utukufu.
Yesu umestahili
Umestahili heshima na utukufu.
Baba umestahili
Umestahili heshima na utukufu.
utukufu Baba Yesu umestahili
Umestahili heshima na utukufu.
Ume
Umestahili heshima na utukufu.
utukufu Yesu umestahili.
Umestahili heshima na utukufu.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ni kweli Mungu umestahili heshima na utukufu. Ni kweli Mungu umestahili heshima na utukufu. Tuko mahali hapa Bwana tunapokwenda kujifunza neno lako. Ninaomba Bwana unitumie kama chombo. Nami najiweka mikononi mwako Bwana mahali hapa. Kila aliyefika Bwana kaondoke na kitu cha kumsaidia kumpeleka hatua nyingine. Alivyoingia Mungu asiwe sawa na atakavyotoka. Uwepo wako Bwana uende nasi. Tunapoweza kuanza juma hili Bwana, mapenzi yako Bwana yakasimame. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Nawe mtumishi wako Bwana unipake mafuta Bwana, nikazungumze yale ambayo Bwana umeyakusudia kuyazungumza mahali hapa Unga Limited. Nisizungumze Mungu tofauti na vile Mungu ulivyonikusudia nije nizungumze mahali hapa. Roho Mtakatifu karibu Bwana, ukatuhudumia watumishi wako. Tuko tayari, tuko tayari kukusikia. Kila mmoja aliyefika mahali ya Mungu awe tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Kila mwenye pumzi na uzima na aseme amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kipindi chote, amekuwa mwaminifu kwangu na nami nipende kuwa mwaminifu kwako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini pia nishukuru uongozi kiongozwa na Baba Mwinjilisti. Nashukuru kwa mwaliko huu. Najua inawezekana wengine walikuwa wananiona, wengine ni mara yao ya kwanza kuniona. Jina langu naitwa Dominick Job Alexander, mtumishi wa Mungu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu amenipa hiyo neema, lakini pia Mungu amenipa huduma. Huwa ninazunguka vyuoni maeneo karibia yote nchini kufundisha neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu alianza kunipa neema wakati niko chuo, mpaka sasa Mungu ameendelea kunipa hiyo neema. Kwa hiyo toka wakati niko chuo mpaka sasa nimeshazunguka almost mikoa zaidi ya 15. Ninamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Najua sio jambo rahisi wala sio jambo jepesi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nilianza kuzunguka vyuo vya Arusha. Mimi nasali pale mjini kati. Nilianza vyuo vya Arusha, nikaenda vyuo vya Moshi, vyuo vya Singida, vyuo vya Dar es Salaam, sijui Tanga, Mwanza, Mbeya, Katavi, Tabora na maeneo mengine mengi mpaka Zanzibar. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Ukiniangalia nilivyo na maeneo Mungu alionipeleka kihuduma, kuna wakati hata elimu yangu isingeweza kunipeleka. Lakini kwa neema ya Mungu, kile Mungu alichoweka ndani mwangu kimenipeleka huko. Kuna baadhi ya watu nimekutana nao kiasi kwamba kwa elimu yangu nisingeweza kukutana nao. Lakini namshukuru Mungu amenikutanisha na watu kwa sababu ya kile kitu Mungu alichoweka ndani mwangu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa neema kwa Juma hili, wiki hii tutakuwa hapa tukijifunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Najua nataka tunazungumza na baba, nilikopo sipo Arusha. Arusha nimeingia juma jana, nilikopo safarini Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia baada ya huduma hii nitaanza tena safari. Kwa nimekushirikisha kwa namna hiyo, pia uzidi kunikumbuka kwenye maombi. Haleluya. Najua wengine wazazi wangu, wengine kaka zangu, dada zangu, mzidi kunikumbuka. Safari hii sio nyepesi. Ukiniangalia na hivi ni kijana, kwa namhitaji Mungu kiasi kikubwa sana. Haleluya. Somo ambalo tutakwenda kujifunza lina kichwa kinachosema, kabla sijaenda, na kichwa kinachosema mbinu za kusaidia kwenda viwango vingine kutoka kwenye mikwamo uliokwama. Nilikuwa nataka niseme kabla sijazungumza kichwa cha somo, Mungu pia amenipa neema ya kuandika vitabu. Na kitabu cha kwanza kinasema jinsi ya kuyajua maono na kuweza kuishi kwenye maono yaliyobeba kusudi. Si kila maono yamebeba kusudi. Kwa nimejaribu kuelezea kwa kirefu sana. Kuna maono uko nayo kujua haya yamebeba kusudi la Mungu au la. Haleluya. Shetani pia ana maono yake. Lakini tofauti ni kwamba maono ya shetani hayajabeba kusudi la Mungu. Kwa jinsi ya kuyajua maono na kuweza kuishi kwenye maono yaliyobeba kusudi. Lakini kitabu kingine, kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000, ni sadaka yako kwa Mungu. Kwa hiyo ukinunua unakuwa umenisapoti kwenye huduma. Kwenda mikoa yote hiyo hatupaagi tu, tunaenda, ni Mungu ameinua watu kutusapoti kufika hayo maeneo ya huko. Somo letu tuna kichwa kinachosema mbinu za kusaidia kwenda viwango vingine kutoka kwenye mikwamo uliokwama. Mbinu za kusaidia kwenda viwango vingine kutoka kwenye mikwamo uliokwama. Kwenye mikwamo uliokwama. Ile kwamba umewekewa mikwamo haina maana kwamba unaweza kukwama. Inawezekana ukawa umewekewa mikwamo na usikwame. Kila mmoja level aliyofika, kuna level anatamani afike. Maono yako uliyobeba, yamkini umefika hatua fulani kwenye biashara, kwenye kazi, lakini kuna viwango unatamani ufike. Haleluya. Ile kwamba unapigwa vita alafu ukajiona umefanikiwa kile jambo, haina maana utakuwa na kiu ya kutamani kukaa hapo hapo miaka yote. Kuna hatua utafika, utatamani kwenda hatua nyingine zaidi ya pale. Sasa kwenda hiyo hatua nyingine, shetani inawezekana amekuruhusu kwenda ibadani, lakini asikuruhusu kusikia neno la Bwana, lakini amekuruhusu kwenda ibadani. Shetani anaweza kuruhusu kwenda kwenye jumuiya, lakini akuzuia usikie kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa pale kwenye jumuiya. Kwa kuna aina fulani ya mikwamo shetani anaweza akaiweka kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Kweli kwa kila siku unatoka unakwenda kwenye biashara, lakini kuna level fulani umewekewa kikomo kwamba huyu asivuke hatua hii, akivuka hatua hii atavusha wengi, atasaidia wengi. Sasa leo tutakwenda kutafakari, na kwa neema ya Mungu kwa wiki yote tutakwenda kutafakari mbinu za kusaidia kwenda viwango vingine. Haleluya. Haijalishi shetani anapenda au hapendi, tukamlilie Mungu, ni lazima tuingie viwango vingine. Haijalishi kwamba ametuweka hapo kwa miaka mingapi, yamkini kwenye biashara yako, yamkini ni kwenye kazi, yamkini kwenye huduma. Mikwamo iko aina mingi, aina nyingi sana. Yamkini ikawa ni kwenye afya, ni kwenye uchumi wako. Hujai kuona mtu anafanya biashara alafu kuna kiwango fulani cha mauzo ndicho alichowekewa. Yaani kama anauzaga duka ni 50,000, hata kama ile 50,000 aikamilisha asubuhi, kuitafuta 60,000 inakuwa ni kipengele. Kwa anajikuta iko pale pale, tunacheza pale pale. Kwa nini? Kuna aina fulani ya mikwamo ama mazuio sasa naweza kuwekea, ni kwenye afya.
Unajua hakuna ambaye amekuja amekusudiwa ataumwa ugonjwa fulani. Hakuna. Kuna mtu anajitengenezea mazingira sasa, huu mwezi wa tatu lazima tu ni kuumwa tu, anaumwa tu. Kila mwezi anaumwa tu. Tusitengenezee mazingira kama vile tumekariri. Mungu wetu hayuko hivyo. Haleluya. Lengo la somo: kusaidia uende hatua nyingine kiroho, kiuchumi, kiafya na kijamii. Kukusaidia uende hatua nyingine kiroho, kiuchumi na kijamii. Ninapozungumzia kijamii namaanisha hivi. Yamkini inawezekana ipo maana nyingi, lakini maana yangu ni hii. Kuna aina fulani ya watu, ili uende hatua nyingine unahitaji kukutana nao. Haleluya. Yaani kuna aina fulani ya watu fulani, ili uende viwango vingine unahitaji kukutana nao. Sasa hawa watu shetani ametengeneza vikwazo, mikwamo ya kutosha kuhakikisha kwamba usikutane nao, kwa sababu anajua siku ambayo unakutana nao watakuongezea maarifa ya kwenda hatua nyingine. Anajua kwamba siku ambayo unakutana nao watakupa elimu, watakufundisha, watakuelekeza uende level nyingine. Lakini pia kiuchumi, kuna aina fulani unahitaji kwenda viwango vingine kiuchumi na kiroho hali kadhalika. Yamkini yuko mtu mahali hapa kuomba kwake ni kwa dakika 10, 15, mwingine 20, hawezi kuvuka hapo. Ana kiu sana ya kutamani kuomba. Mwingine ana kiu sana ya kuomba hata kunena kwa lugha, lakini amewekewa kama zuio. Tukamlilie Mungu uende viwango vingine. Haleluya. Uende viwango vingine. Level uliofika hatua, unaambia Mungu nimefika hapa inatosha. Tamani kwenda viwango vingine. Nimefika hapa inatosha. Natamani kwenda hatua nyingine. Haijalishi vita ni vikali vya kifamilia, haijalishi vita ni vikali vya kiuchumi, lakini Mungu nahitaji kwenda hatua nyingine. Haijalishi tena anapenda au hapendi, lakini huu mwaka 2026 nahitaji kwenda hatua nyingine. Haijalishi kwamba wanaonizunguka watanionaje, lakini Mungu nakuhitaji niende level nyingine. Haleluya. Kwa Mungu wetu inawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Nini maana ya mikwamo? Nini maana ya mikwamo? Ni aina ya mazuio aliyowekewa mtu au aliyojiwekea asivuke kwenda hatua nyingine. Ni aina ya mazuio aliyowekewa mtu au aliyojiwekea ili asivuke kwenda hatua nyingine. Mikwamo inawezekana ikawa ya kiroho, kiuchumi au kiafya. Naomba tuanze kutafakari maandiko. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3. Kama unaandika andika. Nini maana ya mikwamo? Nimesema ni aina ya mazuio aliyowekewa mtu au aliyojiwekea ili asivuke kwenda hatua nyingine. Kuna wakati mikwamo umewekewa na watu, lakini pia kuna wakati mikwamo umejiwekea mwenyewe kwa maneno yako, umejizungumza, umejitamkia. Haleluya. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Tumesema kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Ushuhuda mmoja. Mimi nyumbani ni mdogo, tuko wanne nyumbani. Wote ni wa kiume, mimi ni mdogo. Kaka yetu wa kwanza walisoma kwenye shule moja ya kata. Soma form 1 mpaka form 4. Tena taifa kafaulu. Kiwango alichofaulu nacho kwa wakati ule kilikuwa ni kikubwa sana kwa wakati ule. Na tulishangilia, tukafurahi, tukamtukuza Mungu. Akaja wa pili anayemfuatia akasoma kwenye shule ile ile mpaka form 4. Tena taifa akafaulu. Ambaye kwenda form 5, form 5. Walipofika form 5 wakafanya mitihani vizuri, wakafaulu wa kwanza. Akaenda chuo. Anayemfuatia form 5 akafanya mitihani akafaulu. Lakini tulikuja kugundua kiwango anachofaulia wa kwanza na huyu wa pili anayemfuatia kinakuja ni kile kile. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anachofaulia ufaulu wa kwanza, anayekuja anayemfuatia ufaulu unakuwa ni ule ule. Isitoshe akaenda hadi chuo, yule wa kwanza akaenda kozi moja, chuo pia akaenda kimoja. Mimi kidogo nilikuwa na distance kubwa kidogo kutoka aliyenifuatia. Kaja na mimi nikasoma mpaka shule ile ile ya kata. Kwa hiyo nikaomba Mungu sana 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 kabisa. Mungu, nikafika form 4, Mungu nisaidie nikapate ufaulu mkubwa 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 kulingana na wakati huo. Ilipofika matokeo ya form 4, nilikuwa na matumaini makubwa kwa sababu mtihani wa pre-NECTA nilifanya vizuri sana kimkoa. Kwa hiyo nikawa na matarajio makubwa nitakwenda kufanya kwa mtihani wa taifa, na walimu wakawa wanaamini hivyo. Matokeo yalipokuja ya form 4, nilipata ufaulu ule ule waliopata kaka zangu. Yesu asifiwe. Nikapata ufaulu ule ule. Ndio kwenye kipengele cha kwamba mikwamo unaweza kuwa umewekewa au umejiwekea. Tunakwenda pamoja. Nikapata ufaulu ule ule. Nakumbuka wakati huo niliumia sana. Yaani nisiseme dhambi. Kama kuna wakati ambao nilimkufuru Mungu basi ni wakati ule. Mpaka wazazi wakabidi waanze kunitia moyo. Wakaniambia kumbuka kuna wenzako wengine wamefeli. Ni kweli nimepata ufaulu mkubwa, kombi zote zimebalance kabisa. Yaani naweza kwenda kombi yote, lakini sio, unajua kuna aina fulani ya malengo umejiwekea, unatamani uyafikie. Usipofikia unajikuta wengine wanaweza kushangilia, wakasema isio umefanya vizuri, lakini wewe unasema sijafika kwenye pointi. Kwa mimi nikawa ninaumia kwa sababu point, yani effort au mikakati niliyokuwa nimeweka ilikuwa sio ufaulu ule. Wakaniambia mshukuru Mungu, wakanitia moyo wazazi, wakanitia moyo kaka zangu, wakanitia moyo sana. Basi nikamshukuru Mungu. Nikaenda form 5. Nikaanza kufanya form 5, form 6 nikaanza kuona dalili na mimi nitakwenda kupata matokeo yale yale. Asante Yesu, nikaenda nikagundua. Nikasema hapana, mbona naona kuna dalili za kupata matokeo yale yale. Nikabidi nikae chini kwenye maombi, nikaomba, nikaomba. Mungu akaniletea picha moja wakati niko nyumbani. Baba yangu siku moja alikuwa anaomba. Alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba maombi haya. Kwenye yale maombi Mungu akaniletea picha. Mungu saidia watoto wangu, saidia mwanangu. Nyayo alizopita kaka zake na yeye apite hizo hizo. Hizo hizo. Kaka zangu kweli tuna Mungu ametupa neema ya kuhubiri, tuna vipawa vya kuhubiri wote. Kwa baba yangu sio maombi mabaya kwake, alikuwa ni maombi mazuri kwa sababu hakutamani nami niende beyond, niende tofauti aliyopita kaka zangu. Akatamani pia nipite nyayo zile zile, lakini hakujua kwamba ningepita kwenye nyayo zile zile lakini niende viwango vingine, nisiishie pale pale. Haleluya. Kwa mzazi alikuwa ni maombi mazuri kwake kwa sababu hakutamani mimi niende tofauti. Kaka zangu wanahubiri, wamefundisha Sunday school, wamesoma vizuri. Lakini kumbe kulingana na teknolojia yale maombi yakaenda yakafanyika kama mikwamo au zuio la mimi kwenda hatua nyingine. Nikabidi nirudi Christmas, nikaona hizo dalili kabisa matokeo yanakwenda kuwa yale yale. Nikaenda nikamwambia baba, unajua ninasoma lakini naona kabisa dalili za kwenda kupata matokeo yale yale. Nikamwambia kuna siku nilikuwa ninaomba Mungu akanipa picha hii. Akasema ni kweli mwanangu, mimi nilikuwa naomba hivyo. Mpaka kesho naomba hivyo. Tukabidi tuingie kwenye maombi, turudi nyumbani, tukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuvunja. Nipite nyayo zile zile lakini niende hatua nyingine zaidi kwa hizo dakika zangu. Haleluya. Ni kweli nisikengeuke lakini niende viwango vingine zaidi kwa hivyo dakika zangu. Asante Yesu, Mungu akatusikia. Niliporudi kwenye mitihani nikafanya mtihani vizuri. Namshukuru Mungu, matokeo yalikuja kutoka nikawa nimevuka ule ufaulu. Haleluya. Nikawa nimevuka. Nilipokwenda chuo nikaenda chuo kingine, nikaenda kozi nyingine, nikaanza kupata furaha ya kile nilichosomea. Nini ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuna aina ya mikwamo mingine umewekewa au mingine umejiwekea. Yamkini kupitia maneno yako au kupitia maneno yaliyokutangulia, ndugu zako au wazazi wako. Sasa kuna hatua unahitaji, umbe Mungu unatamani kuvuka. Ni kweli ndugu walizotangulia mkini wamefanya vizuri zaidi, lakini Mungu mimi nipe neema ya kufanya vizuri zaidi waliofanya wao.
Ni kweli biashara hii ni kweli imekuja kuanzisha hapa. Wanasema wengi wanakuja kuanzisha biashara kwenye hili eneo, wanafanya fanya tu, lakini kuna aina fulani ya viwango hawezi kwenda. Mwambie Mungu ninakuhitaji. Kwamba wao walishindwa, Mungu ninakutumikia, mimi nikaweze kushinda. Nisiishie hapa nilipoishia, walipoishia wao, mimi nikavuka katika jina la Yesu. Huduma yako ulio nayo, mwambie Mungu kama wao walifanya kaishia hapa, Mungu nakuhitaji, nisiishie hapa walipoishia wao, bali nikavuke nikafanye zaidi. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu, hakuna. Hiyo sentensi ikalili kabisa kwenye maisha, ikalili kabisa moyoni mwako kwamba hakuna lisilowezekana. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekuisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao. Nataka turudie mstari. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Tuseme wote watu wangu. Watu wangu. Okay. Anasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Kumbe unawezekana ukawa ni mtu wa Mungu lakini umepitia mateso. Yamkini hujanielewa. Nasema hivi, unawezekana ukawa ni mtu wa Mungu kabisa lakini umewekewa kwenye kifungo. Yamkini ukawa ni mtu wa Mungu kabisa lakini bado uko Misri. Yamkini ukawa kabisa ni mtu wa Mungu kabisa lakini bado uko Misri. Na Mungu kabisa anatambua wewe ni mtu wangu lakini uko Misri. Haleluya. Mungu anasema hakika nimeona mateso ya watu wangu. Kwa kigezo cha kuwa Misri hakina maana kwamba kinamuondolea Mungu asikuite kwamba ni mtu wangu. No. Bado ni mtu wake kabisa, ni mtumishi wake, lakini uko Misri, umefungwa. Nataka uone namna ambavyo Mungu aliwasikia wana wa Israeli kutokea Misri. Anaweza kusikia nayo kutokea hapa Arusha. Kama Mungu aliweza kuwasikia watu wake ambao walikuwa wamefungwa kwenye mateso makali, lakini Mungu akasema nimewasikia watu wangu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ile kwamba wanaangamizwa hawana kwamba kigezo cha kumuondoa wao sio watumishi wa Mungu, ni watu wake, ni watu wake, lakini wanaangamizwa, kuna aina maarifa hawana. Kwa hiyo yamkini ukawa ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini upo kwenye kifungo. Na shetani hana pelika na wewe, hana kizuizi na wewe kwamba usiitwe mtumishi wa Mungu, hana kuacha kabisa uitwe mtumishi wa Mungu. Yamkini wakati mwingine anakuacha kabisa ufanye na huduma, anakuacha wakati mwingine uimbe na uimbe na uimbe na kwaya, uimbe sijui nyimbo, uabudishe, lakini kuna kifungo amewekewa. Tukamlilie Mungu, hicho kifungo kikafunguke, uende viwango vingine. Haijalishi kwamba umekaa kwa mahali hapo kwa miaka mingapi, kwa hatua ngapi. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Wakati ninaanza hii safari ya huduma, nilikuwa nina principle, nikajitengenezea mazingira kwamba nitaanza kuhubiri vyuo vya Arusha, vyuo vya Arusha. Kwa hiyo nikaanza vyuo vya Arusha, nikaenda sijui IA, nikaenda sijui Technical College, nikaenda sijui Sauti, nikazunguka vyuo vyote. Nikaamini mpaka nimalize vyuo vyote ndio Mungu ataanza kunifunza, ndio aanze kusogeza maombi yangu kuanza kuomba kwenda mikoa mingine. Kabla sijamaliza Arusha, Mungu akanitoa, akanipa neema ya kwenda mikoa ya Kilimanjaro. Nikiwa sijamaliza Kilimanjaro, akanipa neema ya kwenda Singida. Sasa kumbe kuna wakati tunajitengenezea mazuio si wenyewe. Yaani wewe unaamini mpaka nifanye hiki na hiki na hiki. Waga ninaambiaga watu kwamba ukienda kuomba mbele za Mungu usimwekee Mungu mipaka kwa kujibu maombi yako. Narudia, inawezekana hujanielewa. Ukienda kuomba mbele za Mungu usimwekee Mungu mipaka ya kujibu maombi yako. Ni kama vile unavyotumia dawa dozi. Usitengeneze kwamba mpaka nimalize dozi hii ndio nipone. Kama utapona kabla hujamaliza sawa. Unamshukuru Mungu, unaendelea na dozi lakini umepona kabla hujamaliza. Sasa kuna aina ya watu wanatengeneza mazuio kwamba mpaka nimalize vitu hivi na hivi ndio Mungu aje anijibu. Mungu atusaidie sana. Ukienda kuomba mbele za Mungu, mwombe Mungu, niko tayari. Kama utakuja asubuhi, niko tayari kuniponya. Kama utakuja mchana, niko tayari kuniponya. Kama utakuja usiku, niko tayari kuniponya. Mlango wangu mimi na wewe Bwana Mungu sitaufunga. Muda wote utakapojisikia kuja, Mungu njoo uniponye, univushe hapa. Ukimwekea Mungu mipaka unajikuta unabaki hatua hiyo moja, hausogei hatua nyingine. Haleluya. Kuna sentensi hapa za kuandika. Unaweza ukawa ni mtu wa Mungu Lakini bado uko ndani ya kifungo. Kutokujua kuitumia silaha ile hali uko nayo ndani, ile hali uko nayo ndani mwako haina maana kwamba inaweza kukusaidia kujilinda. Ngoja na sisi sentensi kwa namna hii. Nasema hivi, ile kwamba uko na silaha ndani alafu hujui kuitumia haina maana kwamba inaweza kukulinda na vita. Kwa hiyo kuna watu wako na Mungu, lakini kuna baadhi ya maeneo hawajamruhusu Mungu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na kitabu hiki chetu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10 mpaka mstari wa 10. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sentensi nyingine ya kuandika ni ya kuwa na Mungu ni hatua moja, na kujua namna ya kumwomba Mungu akusaidie ni hatua nyingine. Kuwa na Mungu ni hatua moja. Kuwa na Mungu ni hatua moja, na kujua namna ya kumwomba Mungu akusaidie ni hatua nyingine. Sasa mstari wa 10 maandiko yanasema hivi: haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Katika Misri. Huyu ni Musa alikuwa anapewa maelekezo na Mungu kwamba nitakutuma kwa Farao uwatoe watu wangu waliokuwa wamekwama kule. Leo tutakwenda kufanya ombi moja, na hii ndio itakuwa mbinu yetu ya kwanza. Mbinu yetu ya kwanza. Mbinu ya kwanza inasema hivi: muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Haleluya. Muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Karibu tunakwenda kuomba. Muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Hii ni mbinu yetu ya kwanza. Kwanza. Unamhitaji Mungu kuvuka hapo, unamhitaji Mungu kwenye biashara yako uvuke hapo, unamhitaji Mungu kwenye huduma yako utoke hapo uende hatua nyingine. Usiishie kukaa eneo moja, usiishie kubakia hapo hapo tu, usiishie kuwahubiria kila siku wale wale, kila siku Mungu akuongezee matunda, matunda, matunda. Sasa kuna hilo eneo lililokwama, unamhitaji Musa hapo. Mungu amlete wake katika nyakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu mstari wa 10 unasema hivi: haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu wana wa Israeli katika Misri. Katika Misri. Ni watu wangu kweli, lakini wako Misri. Ni watu wangu kweli, lakini wako kwenye kifungo. Ni watu wangu kweli, lakini wananitumikia kwa masharti. Ni watu wangu kweli, lakini imani zao zimewekewa vifungo. Nitakutuma sasa. Musa hakutumwa kesho mwakani, hakutumwa miaka inayokuja, alitumwa sasa. Tumwambie Mungu, nasi mtume we Musa sasa. Yamkini mtu unakwenda kunalo kwenye biashara kwa ni Musa wako wa kutoa maeneo yaliyokwama. Kama ni leo Mungu akutanishe na Musa wako, usibakie hapo hapo tu. Haleluya. Kwenda viwango vingine kunahitajika mtu wa kutoa ile eneo kwenda hatua nyingine. Yaani kuna aina fulani ya maarifa unahitaji kwa mtu Mungu aliyemkusudia uvuke hapo.
Sasa huyo mtu akitengenezewa kikwazo au akaanza kujawa na woga, inawezekana ukajikuta unakaa Misri miaka yote. Ulishawahi kutafakari wana wa Israeli walipokuwa wanakaa Misri? Maandiko yanasema zaidi ya miaka 40. Ulishawahi kutafakari mwaka wa kwanza walikuwa wanatafakari nini kwenye fikra zao? Mwaka wa pili wanatafakari nini kwenye fikra zao? Mwaka wa tatu, wa nne, wa tano. Yamkini wapo ambao walikuwa na imani fupi, imani ndogo, walifika wamefika labda mwaka wa tano, wengine wakata tamaa wakasema labda yamkini Mungu amekusudia tuwepo hapa hapa, lakini kwa Mungu haikuwa hivyo. Mungu alikuwa anasubiria majira yake kwamba kutafika kuna hatua nitamtuma Musa awatoe. Haijalishi pale wamekaa kwa miaka mingapi, lakini watatoka. Haijalishi Farao atakaomkuta atakuwa na ugumu kiasi gani, lakini watatoka. Haijalishi kwamba wamekaa wamewekewa mazuio kiasi gani, haijalishi nitapoachia pigo la kwanza Farao atakataa, lakini ninachojua ni kwamba lazima watatoka. Na wewe mahali ambapo umekwama, haijalishi umekaa kwenye biashara, kwenye hilo eneo kwa miaka mingi, lakini ipo neema ya kumwomba Mungu siku ya leo. Kumwambia Mungu, natamani kutoka hapa niende viwango vingine. Natamani Mungu nitoke hapa niende level nyingine, niende hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu inawezekana, ni majira tu haijafika. Haleluya. Ni hatua fulani hazijafika tu. Waga naambia Mungu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana, ni majira yalikuwa haijafika. Yakisha kufika hakuna lisilowezekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna waga nasemaga neno hili kwamba kwa Kiingereza nasemaga no testimony without testing. Yaani hakuna ushuhuda bila jaribu. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye jaribu akutengenezea ushuhuda wa kuja kusaidia watu wengine. Unasema kivipi? Nasema hivi, Musa aliyeshuhudia mapigo 10 mbele ya Farao hakuwa na mashaka alipoona bahari ya Shamu iko mbele yake. Alisema Mungu ambaye alinishindia kwenye mapigo 10 hata hapa atanishindia.
Amina.
Haleluya. Alikuwa na ushahidi, alikuwa na uhakika kusema sasa Mungu ninayemtumikia, nilishuhudia kwa macho yangu mapigo 10, akanishuhudia kabisa, nikashuhudia kabisa, tukavuka hapa. Hata bahari ya Shamu hapa tunavuka. Mungu uliyemshuhudia kuvusha mwaka jana, mwaka juzi, hata 2026 Mungu atakuvusha. Kwa nini? Mungu yule yule ambaye alikuvusha miaka ya nyuma ana uwezo tena wa kuvusha hatua hii kwenda viwango vingine. Ana uwezo tena wa kutoa level hii kukupeleka hatua nyingine. Kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana. Endelea tu kuomba.
Amen.
Endelea tu kuomba. Isitokee mtu akaanza kwambia, yaani umeomba miaka mingi sana, umeomba miaka mingi sana. Endelea tu kuomba. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapigo 10 kwa Musa. Mungu alikuwa anamwandaa Musa. Hilo ni kipengele kile tutakwenda kutafakari huko mbeleni. Huko mbeleni kama ni kesho, ni kesho kutwa mbeleni. Namna ambavyo Mungu alikuwa anamwandaa Musa haikuwa sawa na alivyokuwa anaandaliwa wana wa Israeli. Kuna namna fulani Mungu anavyokuandaa wewe ni tofauti na anavyoandaa wengine. Kwa nini? Kwa sababu wewe kusudi lako halifanani na kusudi la mtu mwingine. Ulichokipa kifanana cha mtu mwingine. Kila mmoja ameitiwa kwa nafasi yake. Kwa hiyo kama kila mmoja ameitiwa kwa nafasi yake, mitihani itakayopitishwa wewe ni tofauti na itakayopitishwa mwenzako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usishangae ukaanza kujifikiria, mbona Mungu kila mwaka ni mimi tu, kila mwaka ni mimi. Mungu anavyokuandaa wewe ni tofauti na anavyoandaa wengine. Kwa sababu kuna kitu cha kitofauti umekibeba. Kusudi ambalo umebeba, hilo sije ukasahau kamwe, halijafanana na mtu mwingine. Haleluya. Kusudi ambalo Mungu amekubebesha halijafanana na mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukawa tegemea kwamba mapito yatakuwa ni sawa. Usije ukawa tukafikiria majaribu yatakuwa ni sawa. Tamani tukafanye maombi hapa, muda wetu usizani kama ni rafiki sana. Siko na saa hapa mbele. Kwa hiyo kutokana na muda umekwisha kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ipo haja ya kwenda kumwomba Mungu amlete Musa kwenye nyakati sahihi. Haleluya.
Amen.
Hatua ambayo uliopo unamhitaji Musa, Musa akuvushe hapo. Kama Musa alikuwa yuko Misri, eneo la tukio, alipojaribu kwenda kuliishi lile kusudi la Mungu, akajikuta anakimbia uso wa Farao. Maandiko yanasema akimbilia Midian. Alipoenda Midian, Mungu akamtokea Musa, alafu akamrudisha Misri alipokimbia.
Ni kwamba Musa aliyekuwa hajaandaliwa alimuona Farao ni mkubwa. Haleluya. Musa alienda Midian akakutana na Mungu wake. Alipoambiwa arudi kwa Farao, alimuona Farao ni mdogo kwa Mungu wake. Utofauti wa Musa ambaye alikuwa hajaandaliwa na ameandaliwa ulikuwa kwa hapo. Mungu anapokuandaa saa hii, jaribu hautaona ni kubwa kuliko Mungu wako. Lakini kama hautaandaliwa vizuri, jaribu utaona ni kubwa kuliko Mungu wako. Lakini siku zote usije kusahau hili, jaribu ambalo utapitia si kubwa kwa Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kwa Musa alipoanza kuandaliwa, alipoandaliwa, alipoambiwa na kutuma kwa Farao, alipompima Farao kwenye mizani, akawa ni mdogo sana kwa Mungu wake. Lakini wakati huo alikuwa ni mkubwa sana. Kusudi ambalo mbeba ni kubwa sana. Lakini kama haujaandaliwa, majaribu ambayo yanakuja mbele yako utaona ni makubwa kuliko Mungu wako. Lakini Mungu akikuandaa, jaribu unaloliona utaona bado ninamuona Mungu wangu katika mapito haya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hapa tukaombe, tukwenda kutafakari kipengele wakati mwingine. Kipengele cha Mungu anapokuandaa ya kusudi ambalo mbele. Kila mmoja tukamwombe Mungu. Yamkini mahali ulipokwama ni Musa wako amechelewa kuja. Ni Musa wako amechelewa kufika. Ni Musa wako bado anaogopa. Au yamkini Musa ambaye bado hajaandaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni leo Mungu akutesha na Musa wako. Yamkini hapa niko labda ni Musa wako kwa kuvusha ndio kwamba. Yamkini huyu ambaye utakwenda kukutana naye baada ya kutoka hapa ibadani ni Musa wako. Hakusaidia maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anatamani kwenda hatua nyingine, kwenda viwango vingine. Usije tunakuona kwamba hapo nilipo panatosha tu, panatosha tu, tuishi panatosha hapa. Mimi Mungu awe kiu ndani mwako. Mimi Mungu nimekaa hapa. Nahitaji kwenda hatua nyingine zaidi zaidi. Hebu kabla tujaambia tusimame, ni tusome hili andiko moja. Hii Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3. Maandiko yanasema, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Msisitizo wangu kwenye vyatosha, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Yamkini nao ulipokaa miaka yote vyatosha. Tumwambie Mungu tunahitaji tugeuke na upande mwingine. Kama ni kwenye biashara, tukaone wateja wengine wapya. Kama ni kwenye kazi, tuone matunda mapya. Kama ni kwenye huduma, tuone watendakazi wapya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinu ya kwanza, nimesema mbinu ya kwanza, mbinu ya kwanza ambayo tunataka hatujiongeza kwa urefu sana. Mbinu ya kwanza, muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Naomba tusimame. Muombe Mungu amlete Musa wako katika nyakati sahihi. Yamkini hizi ndio nyakati sahihi kwenye mahali ulipokwama. Tukamwambie Mungu, mahali pale nilipokwama nimejiuliza maswali mengi sana. Yamkini kuna aina fulani ya watu Mungu umekusudia nikutane nao. Hata mimi leo hii kwenda baadhi ya maeneo, kila siku niko naomba Mungu, Mungu nisaidie Nikutanishe na watu ambao umekusudia nikutane nao, wanisaidie. Ni kweli nimebeba wito mkubwa, lakini sijui naanzia wapi, nafanya nini, nafanya nini, nafanya nini, naanzia nakwenda kuhubiri wapi. Unajua ile kwamba una kiu ya kuhubiri haina maana kwamba kila madhabahu unaitwa kwenda kuhubiri. Haleluya. Ile kwamba una kiu ya kuhubiri, una kiu ya kuomba, una kiu ya kuhubiri. Ngoja niwape ushuhuda huu alafu nakwenda kuomba. Siku moja wakati niko chuo, nilikuwepo niko na kiu, nimefika mgeni, alafu nikawa na kiu ya kutamani kufanya maombi. Sasa mazingira bado pale ninapokaa nikaona yaruhusu, bado sijajua kanisa nalosali lipi. Siku moja nikiwa naelekea kutoka chuoni naenda nyumbani, nikasikia watu wanaimba, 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 wanapiga nyimbo vizuri kabisa za kuabudu. Alafu nikatamani, Mungu atamani au niende huko. Mungu alinisemesha neno hili, akaniambia kwamba si kila maji unayaona yanafaa kuwa kunywa, yanafaa kunywa kwako. Akasema si kila madhabahu unayoiona inafaa kwenda kuabudu. Haleluya. Sijui Mungu alikuwa anitafakarisha kwa namna ipi, lakini nilivyosogea mbele nilianza kujifunza ile kwamba una kiu ya kuomba, una kiu ya kuombewa, ina maana kwamba kila mtumishi akuombee tu. Wapo aina fulani ya watu Mungu amewakusudia ukutane nao, wakuvushe mahali uko kwako, wakuvushe eneo lililowekewa mikwamo, wakuvushe hapo ambapo umewekewa zuio kwa miaka mingi. Tukamwombe Mungu leo hii atusaidie tukutane nao kwa nyakati sahihi. Tuze neno nyakati sahihi. Daktari ambaye alitakiwa aje amsaidie mgonjwa leo, akaja kesho, mgonjwa amekufa leo, akija kesho ametii wito kweli, lakini sio wakati sahihi. Haleluya. Kwa hiyo kuna aina ya muda unahitaji kukutana na watu. Karibu kwa pambo la kuabudu. Pambo la kuabudu. Tukamlilie Mungu, tukamlilie Mungu.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Kweli sisi wana wako tuna mahitaji, angalia. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Oh, angalia Baba, angalia, angalia. Oh, angalia Baba, angalia. Oh, tuangalie. Oh, tuna mahitaji. Oh, tuko mbele zako. Oh, angalia Baba. Oh, angalia. Angalia Baba. Oh, tuangalie.
Naomba unifuatishe maneno haya. Nifuatishe maneno haya. Tufunike macho, nifuatishe maneno haya. Tuseme wote, ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako. Yamkini hatua niliyopo, hatua niliyopo, kuna aina ya watu sijakutana nao. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu unikutanishe na hao watu, na hao watu watakaonivusha kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine kwenye jambo ninalolifanya. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, nikutanishe na Musa uliyemwandaa, nikutanishe na Musa uliyemwandaa kwa ajili ya kusudi nililobeba.
E Bwana Yesu, natamani kwenda hatua nyingine, natamani kwenda level nyingine juu ya kutumikia. E Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, nikutanishe nao ulioandaa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kusudi nililobeba, kwa ajili ya kazi ninayofanya, kwa ajili ya biashara ninayofanya, kwa ajili ya kilimo nilicho nacho, kwa ajili ya ufugaji nilio nao. E Bwana Yesu, nisaidie, nikutanishe nao watu kwa ajili ya huduma niliyobeba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapa nilipokwama, sitamani mwaka huu nikwame, sitamani niishie hapa hapa, natamani niende viwango vingine, kwa sababu kwako inawezekana, kwako inawezekana, kwako inawezekana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, yule Farao aliyoko mbele yangu nisimuogope. Yamkini mimi ni Musa kwenye familia yetu, yamkini mimi ni Musa kwenye eneo ninalokaa, yamkini mimi ni Musa kwenye kanisa ninalosali, yamkini mimi ni Musa kwenye jumuiya. E Bwana Yesu, ninaomba uniandae, ninaomba uniandae, nikawavushe uliokusudia, nikawavushe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako, endelea kuomba, mwambie Mungu, nikutanishe na yule Musa. Yamkini pia mimi ni Musa, nisaidie Bwana, nikutane na hao ambao Bwana kuwavusha wengine. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa neema hii Bwana uliotupa mahali hapa Unga Limited, usharika Unga Limited hapa Arusha. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa kibali chako, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa uaminifu wako Bwana. E Mungu, umetupa hii neema ikiwa leo ni siku ya kwanza. Yamkini Bwana, yamkini Bwana tumekwama kwenye ile eneo kwa sababu Musa anaogopa, Musa amekimbia, Musa ameogopa, Musa akimbia. E Mungu, tusaidie Bwana. Yamkini mahali tulipokwama tunamhitaji Musa. Mungu, tukutanishe na Musa uliyemkusudia katika jina la Yesu. Kwenye biashara tukutanishe na Musa uliyemkusudia. Oh Mungu, kwenye kazi zetu tukutanishe na Musa uliyemkusudia. Yamkini Musa akawa ni wateja, yamkini Musa akawa ni wachungaji, yamkini Musa akawa ni wainjilisti, yamkini Musa akawa ni waombaji. E Mungu, tukutanishe nao Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Juu ya afya ambazo tuko nazo, yamkini Bwana afya zetu ziko wapo aina madaktari ambao Bwana umewakusudia tukutane nao. E Mungu, tusaidie Bwana, huyo daktari tusaidie Bwana, tukutane naye. Oh Mungu, kiwango cha elimu yamkini tumekwama hatua fulani, hatujaenda level fulani, kwa sababu kuna aina ya watu Mungu hatujakutana nao. E Mungu, msaidie Bwana, msaidie huyo mama, msaidie huyo bibi, msaidie huyo baba, msaidie Bwana huyo kaka, msaidie Bwana huyo kijana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, msaidie Bwana. Ni kweli Bwana mtumishi wako, lakini amekwama. Yesu msaidie Bwana, asikwame hapo. Kwa nini? Kwa sababu kule anapoelekea ni kuzuri kuliko alipo hapo. Hiyo kiu ambayo Bwana weka kiu ndani mwake, kiu ya kutamani kwenda level nyingine, kiu ya kutamani kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Kusudi ambalo Bwana umeweka ndani mwake ni kubwa sana. Yesu msaidie, Yesu msaidie, asikwame hapo. Lakini pia Mungu, yamkini pia ni Musa kwenye eneo, ni Musa kwenye huduma, ni Musa kwenye familia yao, ni Musa Mungu kwenye eneo, kwenye jamii anayokaa. Mungu msaidie asiogope, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi Farao atakuwa na ukubwa kiasi gani, bado aone kwamba Mungu wake ni mkubwa kuliko Farao, Mungu wake ni mkubwa kuliko ile jaribu, Mungu wake ni mkubwa kuliko hayo mapito, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunajiweka hapo mikononi mwako kwenye hii wiki nzima. Mapenzi yako Bwana ya kimungu kila siku tupe Bwana kuondoka na ujumbe wa kutusaidia, wa kutuvusha. Oh Mungu, tutakapokutana awamu nyingine Bwana, tupe neema ya kuona kila mmoja anaingia level nyingine, anaingia kiwango kingine, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kurudishiwa utukufu, unastahili kurudishiwa utukufu. Mungu unastahili kuabudiwa na unastahili kupewa sifa. Nakushukuru Bwana kwa namna ambayo Mungu umenitumia. Neema yako Bwana ikazidi kufanyika kubwa juu ya hatua nyingine, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tupe neema na siku ya kesho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Karibu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako tumshukuru Mungu.